Hello good people, karibuni guys. Yani sijui kama mmeona hii video, nakwambia guys, watu na mambo ya mapenzi, acheni nikwambie, huwa inashikanisha Kenya mzima. So guys, there is this video, hii video ina trend Kenya mzima. Ukienda Facebook ina trend number one, ukienda TikTok number one, ukienda Instagram number one, ukienda YouTube number one guys. So hii video venye mmeiona ni CCTV footages za lift. Ukiingia kwa lift ndani, watu wengi hawajuangi lift zinakuanga na CCTV camera na zinaekangwa CCTV camera juu ya security. Watu wangu, usiwahi fikiria like umeingia kwa lift ufikiria hakuna CCTV camera, zinakuanga na ni juu ya security cause most of the time unasikianga story fulani fulani aliuliwa kwa lift ama mtu alifanyiwa kitu kibaya ama aliibiwa kwa lift, vitu kama hizo. Na watu sasa wakaonelea ni vizuri kukuange na CCTV cameras. Kwa nini? Kwa lift. So guys, kuna hawa majamaa wameingia tu kwa lift hivi, yani wanangoja tu wafikishwe tu mahali wanaenda. Wakasema hii chance yani hatuwezi tupia chini hata kidogo. Na kuambia majamaa wamemumunyana, wamemumunyana, wamemumunyana. We, sitaki kuongea sana hapo cause guys, for me I don't support gayism hata kidogo, huwa siwa support, but for me nasemanga cause ni kupenda kwao, let them, yani venye wao wanapenda na maisha yao wafanye tu na maisha yao, mi siwezi wauliza, but for me it's disgusting. But guys, mimi kitu yenye imenistua ni venye Wakenya wengi, a lot of Kenyans are so positive about gayism. Yani wako positive Wakenya wengi, yani wanasema waachwe wafanye chenye wanafanya. Jamani, waachwe tu wakulane, waachwe tu wakisiane. Yani mnafikiria sisi ni wanawake tuko hapa hata hatupati wanaume, hatupati watu wa kutupatia mapenzi, tumekaa tu, waachwe tu. Hawa ni watu wawili wenye wamepata love. Mm? Acheni love imove kwao. We guys, let me tell you, watu wamewasupport kila mahali, kila kona. Mm? Naona tu watu wanasema let them be, acheni tu hawa watu wapendane kabisa. Guys, it's so sad, it's very very sad kuona. Okay, sisi wa Kenya, acheni niwaambie kitu ya kwanza, tuko na watoto wa vijana. Au watoto wa vijana, wakati Mungu aliumba dunia, aliumba Eve na Adam. Mbona hakuumba Adam wawili? Mbona hakuumba Eve wawili? Aliumba Eve na akampatia msaidizi. Why? Na akampatia msaidizi, that is mwanamke na mwanaume. Ndio kama ni kufanya mapenzi, wakuwa wanafanya mapenzi wakiwa wangapi? Wawili. But siku hizi yani wanaume na wanaume, wanawake na wanawake. Guys, nataka niwapeleke moja kwa moja mpaka maoni za watu, tuone venye watu wanaona, cause guys, mi siwezi taka kuiongelelea sana. Most of the time naongeleleanga video kama hizi, napatanga watu wengi sana wananitukana ati oh, don't judge, achana nao wapendane, don't judge Lucy, au ni watu wenye wamependana. Hii ni kitu yenye ina happen kila kona, and because that is it guys, acheni tu niwapeleke moja kwa moja mpaka kwa comment section, alafu tuone venye watu wanasema. Mimi msinitukane tu mimi peke yangu, acheni mtukane watu wenye wako kwa comment section wenye wanawasupport. Mm? People who are supporting them, si mimi, mimi siwa support. Mm? Mimi nasema tu wafanye, kwa sasa mimi sina kitu ya nikisema wasifanye, yani sina nguvu, sina hiyo nguvu. So kuna mmoja hapa amesema God protect my son from this medhie, from this medhie. Na mwingine amesema guy hawa hata wamenishida. Anasema hawa hata wamenishida, yani venye wana act, yani hiyo tu kuact yenye wana act, yani huyu mwenyewe hata haezani. Kuna mwingine anasema I think I'm just weird because this is turning me on. Yani hii inaniamusha yani kuna mmoja hapa by the way anajiita Roya Henry Jacob anasema what's the big deal? Ni kitu kubwa gani hapo mmeona? Kenyans embrace no Kenyans embrace known murderers, thieves and land grabbers and even reward them with public offices. But cringe at two people in love making out. It's a hypocrisy that let the gays be. Judgment belong to God. At the end, love wins. Love wins. Love wins. Hey, guys, watu wengi hapa waka comment kwa hiyo, wakiwemo mtu mmoja anajulikana sana anaitwa Simon Mwangi Muthiola, akasema huyo ni ngui, akamuita, akaita Henry Jacob umbwa, alimuita umbwa, eh? Amemuita umbwa juu ya kusema yani waachwe tu wafanye kitu yenye wanafanya. Mwingine hapa amesupport Jacob akasema I agree with you. Huyu anaitwa Nyawela mamake Travis. I agree with you. I wonder why people are so obsessed with other people's sexuality and how it affect them. Unasikia? Na huyo ni mama mwenye ako na mtoto, unasikia anajiita mamake Travis. Aha. Akaongezea akasema I will support him 100% if he is happy, I'll be happy for him. Kai, huyo mama amesema mimi kijana wangu kama yani atakuwa anafurahia, I will support him 100%. Huo ni mwanamke hivyo anasema. Yeye hajali but mtoto wake atamsupport 100%. Aha. Mwingine amesema bro, hii masomo mingi inawapotoza. Morality, this is incorrect. So society it's unacceptable. Hizi tabia ni disgrace to manhood in the name of following your feelings. Let me perhaps what you have just said. Two men making love is just, oh my God. Yani ni kitu hata inaweza fanya mtu atapike kabisa. Mwingine amesema I don't see anything disgusting. Yani mi sioni kitu yenye disgusting hapa. With that, it's 21st century. Everybody should just live their lives just the way they want. Judgment day itakuwa na kila mtu tu na Mungu wake. They kissed so well unlike some of you. Huyu ni mwanamke kwanza anaitwa Naikai Naikai. Anasema yani hata wamekiss vizuri hata kuliko wengi wenu. Love is love. Na mwingine hapa anaitwa Preston anasema love is love, knows no gender. The video has turned me on. Whatever makes you go to the crowd for, go for it. Oh my goodness. Oh my goodness. Acheni tuone watu wenye wamemjibu huyu wamesema. Kuna mmoja hapa amemwambia soma Biblia, mwingine amesema enda usome hawa kwanza. Mwingine amesema oh, their parent haki. Mwingine amesema nani amekwambia wanalalamika? Anamuuliza nani amekwambia wazazi wao wanalalamika? Who have told you at wazazi wake wanalalamika? Wako sawa? Mm? Their parents are okay. Mwingine anasema Pastor Ezekiel said something about this hairstyle, most of them, and now I'm not doubting guy. She's not doubting. Mwingine anasema anasikia tu kutapika. Mwingine amesema what is the need of exposing them? Kuna haja gani ya kuexpose? You know, guys, si ati wana exposiwa, but hii video inawekwa hapa cause kuna watu wenye watarana hawa. Kuna mtu mwenye saizi ataona kitu kama hiyo na atajua si vizuri, na pia kuna wengine wataona hii na wataona ni vizuri. So wewe mwenyewe jua uko side gani, just stand firm. Yani mahali wewe umestand na mambo zako, usimame tu hapo, usikimbie like okay, cause hao wanafanya, let me do cause watu wanawasupport, let me support them, let me support my children. Just know that Biblia haisemi tukae hivyo. Just know Mungu hakutuumba tukae hiyo life. So guys, mi nawaachia hapo, nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye. Much love.